Nilihifadhi nihifadhiwe kwanza kwa jina. Lakini mra mimi ni Mtanzania kutoka mkoa wa Mara huku niko Majita. Mra nimesikitishwa sana. Na ninapiga simu hii mra ujumbe uwafikie vijana wote, wanaume wote wa Dar es Salaam.
Kweli.
Sio vijana, wanaume wa Dar es Salaam. Lakini mra huku sisi tumekaa tunasikia taarifa kuhusiana na habari ya Panya Road. Mra mimi for the first time nashangaa Panya Road, nauliza Panya Road wakina nani? Panya Road ni wakina nani?
Mwana wa mai siga.
Naambia si ni vijana wahuni tu wanapita mtaani wanapora pora watu wanapiga na kitu.
Kweli kabisa.
Sasa mra kweli wanaume Dar es Salaam vijana wako wangapi? Mra tunaangalia picha kwenye mtandao wanaume wote mnakimbia, watu wanakimbia huku, mwingine anakimbia.
Huyo.
Tena kuna jamaa yangu mmoja ndo nipigia simu ananiambia kwamba alikuwa anakimbia jifita chini ya gari, kuingia chini ya gari akuta kuna watu 10, mmeingiaje kwenye viti watu 10? Afu wote ni wanaume. Mnawaacha kina mama wanakimbia na watoto ovyo. Wanaume mnashindwa kujoga na hizi pale Dar es Salaam kweli mtaandika makofi vijana wanakuja polisi mnawapa. Wale mnajiita ulinzi shirikishi mko wapi Dar es Salaam? Kwa kweli kabisa kwenye kila mtaa hakuna hata sungu sungu. Dar es Salaam tunang'ang'ana, tunaona watu mnang'ang'ana kwenye majimu. Yaani mnakwenda gym ili body tu zivute warembo.
Kweli kabisa.
Inapotokea masuala ya kutumia nguvu kidogo watu wote mnakimbia. Wanaume wa Dar es Salaam bwana, acheni kukaa kwenye vioo kwa muda mrefu. Bwana kama kila sehemu ukipita kuna baba shop, mama shop ziko wapi?
Huyo.
Na tuachane ya mambo. Wanaume wa Dar es Salaam kweli kabisa. Yaani vitu vya kuhamasishana vya msingi kwenye kulinda usalama kwanza, kila mmoja anakimbia. Jukumu la nani? Siri inaanzia kwetu. Kwani tulishindwa kufanya chochote? Tunaacha tu kina mama wanateseka, wanahangaika, wanakimbia kila sehemu. Lakini pia kama tunaweza wanaume wa Dar es Salaam kila siku mkahamasishana kwenda kula pweza na ngisi kwa ajili ya kulinda ndoa, leo mnashindwa kweli kuhamasishana kwa ajili ya kulinda usalama? Tunabaki kila mmoja kung'ang'ana polisi, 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 polisi. Haya mra mmekung'uta polisi walikuwa wapi? Lazima tuanze sisi wenyewe mra, sio kung'ang'ana tu kwenye vioo. Mra kazi kubwa ni kukaa tu kwenye vijio vya kashata, mnakunywa tu kahawa, mnagonga pale mra, kila mmoja anajua na yeye ndo mwinyi mra. Story nyingi mra, kila wakati ukienda huko escrow, escrow, ukitoka huku CIPTR, IPTR, ukitoka huku si nani mra. Masuala ya ulinzi na usalama, watu vijana tu watano wakiingia mtaani watu wote mnakimbia. Tuelewane ifike para. Mwache kabisa kuzunguka barabarani, mwanaume unashindwa kula vyakula vizuri. Mra unataka kula mahindi. Dar es Salaam ni mambo ya ajabu, mahindi ya kuchoma mtu anakula na chumvi na ndimu. Mambo ya ajabu kabisa, mtu anakuta Dar es Salaam atoke kwake hata akala vizuri ugali na maharage kashiba. Mra utanang'ana na vimayai tu Dar es Salaam mambo gani ya ajabu ajabu? Mtu mzima, mwanaume mzima unakula siresi tatu tu. Baada ya kula mikate mitatu peke yako mra utafanyaje kazi sasa mra? Kwa kweli kabisa. Kweli mtu utashindwa kumaliza bakuli moja ya supu kapaja kamoja mtu anashindwa kumaliza. Ndio maana watoto mnakimbia kimbia Panya Road. Kapanya si kadogo. Mra sio makakanyaga kanyaga tu unamalizana nako. Mra ni hayo tu, na hizi ndizo salamu zangu, sihitaji comment, sihitaji chochote mra. Mjipange.
Boda boda, toka twende.
Anangu.